Serikali imesema ni marufuku kwa halmashauri za wilaya na wadau wa maendeleo kupima maeneo ya ardhi kwa ajili ya kuendeleza mipango miji bila kulipa fidia kwa wananchi. Sofia Malaki anaripoti.
Katika juhudi za kupunguza malalamiko na migogoro ya mara kwa mara kwa wananchi kutokana na uendelezaji wa miji mbalimbali, serikali imeliangalia hilo kwa jicho la kipekee ili kuhakikisha wananchi wanapata haki yao bila usumbufu. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameyasema hayo wakati akisikiliza kero mbalimbali za wananchi katika uwanja wa Bwawani wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Lazima wananchi walipwe fidia kwanza, ndipo hayo maendeleo. Serikali lazima ipange bajeti. Kama inataka kufanya maendeleo kwenye ardhi ya mtu, ipange bajeti, imlipe, imfidie vizuri yule mwananchi, halafu ndio iingie kufanya maendeleo. Halmashauri mnataka kupima viwanja hapa Kibaha kwenye ardhi ya mtu, mlipeni fidia, kwa sababu kuna wengine wa halmashauri wamechukua mashamba ya watu maskini, wamepima viwanja, hawakulipa fidia, na faida waliopata ya viwanja hawakuwarudishia fidia ya wale wenye mashamba. Ni marufuku.
Pia Lukuvi ameziagiza halmashauri zote kutoa hati miliki za ardhi kwa wananchi waliokwishalipia ada zote bila usumbufu.
Mtu yoyote ambaye amelipa ada zake zote kwa ajili ya kiwanja apewe hati si zaidi ya mwezi mmoja, mahali popote Tanzania, mwezi mmoja. Hakuna sababu. Sisi tumeshapeleka vifaa vyote kwenye halmashauri, makaratasi yote, mafaili. Kama mtu ameshalipa ada zake zote, kodi zake zote na ushuru wake wote, apewe hati.
Hata hivyo, kwa sasa serikali imeanzisha kanda ya Pwani na Morogoro katika huduma za usimamizi wa ardhi, ambapo kwa wakazi wa mkoa wa Pwani hati za umiliki wa ardhi zitatolewa na kamishna wa ardhi.
Mnaweza mkaona watu wa Pwani, Morogoro ni mbali, lakini kwa huduma mtakwenda na kurudi siku moja. Dar es Salaam pale waachieni kichaka chao watu wa Dar es Salaam. Ehe, nyie mkachukue hati zenu Morogoro. Kwa hiyo kanda ya Pwani na Morogoro nimeiunda na itaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa pili, na kuanzia tarehe 18 na kwenda kuzindua ofisi kule. Kutakuwa na msajili wa kanda, kutakuwa na afisa ardhi wa kanda, kamishna, kutakuwa na mpima wa kanda, mthamini wa kanda, mkurugenzi wa mipango miji wa kanda. Kwa hiyo huduma zote za usimamizi wa ardhi katika kanda hii za kwenda kule.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria katika mkutano huo wakitoa kero zao wameiomba serikali kushughulikia malalamiko ya wananchi katika suala la ardhi ambalo limekuwa ni kilio kikubwa.
Ndugu John Mchechu ameniibia mashamba langu, shamba langu. Mie mwenyewe nahangaika hivi mnavyoniona, kanilaza ndani rumande Kisarawe, kaniambia mimi nimeng'olea miliki zake na lile shamba ni mali yangu.
Kuanzia hapo ile migogoro ikawa imeendelea, ni ya muda mrefu, mpaka sasa hivi hatujapatiwa uvumbuzi kwamba vile viwanja hatujapewa. Tunachoona kwamba ni wananchi wengine wanaokuja wanapewa viwanja wanajenga, lakini mwananchi wa Mwanarugari hajapewa fursa ya kujenga.
Hiyo ni ziara mojawapo ya Waziri Lukuvi kusikiliza kero mbalimbali za wananchi katika masuala ya ardhi ili kuhakikisha zinakuwa historia na kutenda haki kwa wananchi wote wanaotakiwa kupewa haki hiyo. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, Elimu Kwanza.